Hii ugonjwa pia ni mzuri hivi, inatufunza adabu, kwa sababu sasa hawa wadosi wetu wakiwa wagonjwa wanaenda London, wanaenda sijui wapi, wanaenda India, mtaenda wapi sasa? Mnatibiwa hapa. So viongozi, we must take care of our health system. Si kila wakati mtu akiwa mgonjwa anakuwa shipped South Africa, anakuwa shipped India, anakuwa shipped America. Hapana, we need to fix our health facilities so that you don't go. Maskini na tajiri, coronavirus imesema unakaa kwenyu. Kwa sababu nobody will accept you in London right now. Nobody will accept you in India. India imefungwa. Mtibu Kenya. Kama ni surgery tuanze kufanya Kenya. Kama ni cancer treatment tufanye Kenya. Kama ni nini tufanye Kenya, ya matajiri na maskini. Si tukuwe na nchi kuna matajiri wanaenda ng'ambo, maskini wanabakia hapa. So hii coronavirus, it is an opportunity for us to learn ya kwamba hii system tumekuwa nayo kutoka uhuru, since independence, ya matajiri kuwa matajiri, maskini kuwa maskini. Unakuta tajiri kukiwa na pothole, badala ya kuziba pothole ananunua gari kubwa. Healthcare, badala ya kumake sure kuna oxygen plant, kuna enough funding ya healthcare, kuna madawa, kuna efficiency, akikuwa mgonjwa anapelekwa Washington DC. Hakutaki Washington DC saa hii. Huwezi enda Singapore, huwezi enda Italy, huwezi enda mahali, utakuwa na sisi hapa. Kama tunakufa, tunakufa na wewe.